Kuna neno ambalo kila siku nalizungumza na hili ikifikia wakati na ndo kila mtu atajua hili neno maana yake nini, kwa sababu kuna wengine sasa hivi wanakuwa kama wameweka pamba masikioni, lakini ukweli uko wazi, unaonekana wazi. Kwa mpaka leo bado tunapinga swala la mdhamini mmoja kudhamini vilabu zaidi ya 6, na tunaona udhaifu na Mungu akawalani mpaka wengine wanatamka mdomoni. Lakini la pili, si tunataka ligi iliyo na ushindani. Mwalimu wao ambaye wamemfukuza juzi Saidi alisema ligi yetu dhaifu kwa sababu timu wanazocheza na timu yake wachezaji wanacheza kama wa ligi daraja la 7, maana sio la 4, wakicheza na wao
Kwa maana wapinzani walizana Yanga.
yes, yani hawaonyeshi kwamba hii ni ligi kuu Tanzania bara ambayo iko nafasi ya 4. Sisi hatukatai mtu kushinda. Kwenye mapambano kila mtu kaandaa timu yake kivyake na anashinda anavyojua mwenyewe. Lakini ukitaka kujua watu kwamba kuna vitu vina umagmashi ndani yake. Tumeona mechi na JKT Tanzania juzi ambao walizuiliwa kufanya vitu vyao vya maajabu vyote na JKT walilishana yamini na hisi. Wamecheza, tumeona pale kilichotokea. Wachezaji wale wale ambao jana na KMC wameonekana wana morali, wana moto, wanakimbia, ndo wale wale ndo wamecheza Meja Samuel siku 3 au 4 nyuma na hawakuonesha ule uwezo. Sasa timu ya kwamba ukicheza sehemu fulani kiwango kinakuwa fulani, ukicheza sehemu fulani kiwango kinakuwa fulani. Nikupe mfano wa Simba. Simba kila tunapoenda kucheza moto wetu ule ule, hata kama mechi tukifungwa au tukitoka sare, kila mtu anaona. Tumecheza na Fountain, tumeenda sare, tumecheza mpira, tumetengeneza mashambulizi mengi, tumewashambulia Fountain, tumemiliki kila sehemu. Lakini Mwenyezi Mungu siku ile bahati haikuwa yetu. Lakini ukiangalia mechi ya jana KMC na Yanga, ligi yetu mimi naweza nikasema wale jamaa wanairudisha nyuma tena, wanatuvuta shati kwa kasi mno kurudisha hii ligi nyuma. Na kwa staili ile watapata tabu sana huko mbele, kwa sababu ukiwa na staili ile ukienda mbele unakutana na watu ambao hawana michakato ya nje ya uwanja, huwezi kupata matokeo. Na limethibitisha hili katika wao kuwakilisha nchi katika klabu bingwa. Tumeona wamefeli mapema tu, tena na timu dhaifu kabisa, sababu katika kundi lao walikuwa wanaonekana mkubwa ni El Hilal Omdurman ya Sudani, wakati El Hilal Omdurman ni wadogo katika mpira ukiangalia, lakini mwisho wa siku wameshindwa kufuzu. Sasa ukirudi tena, yani Mungu kwa kutaka kutuonyesha kwamba kuna vitu vinafanyika sio sahihi. Baada ya mechi mwalimu wa KMC kafanya interview na nyie waandishi wa habari. Baada ya kutaja timu aliocheza nayo anataja GSM, anampongeza.
Kali Mangonga Ongala.
Sijui umenielewa hapo?
Ni Kali Mangonga Ongala.
Kali Magonga Ongala Mtolo. Sawa. Sijui hapo tu nimeeleweka hapo lugha yake.
Kuelewa?
Kuna kitu anacho kichwani Kali Mangonga Ongala. Neno GSM. Neno GSM ndio mdhamini wa klabu ya Yanga ambao wamecheza na KMC jana. Neno nampongeza GSM kabla bado hajahitaja timu au kusema kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu timu yangu imecheza, tumepambana, lakini ligi ngumu, timu yangu vijana wamechoka nini na nini. Kasema nampongeza GSM, neno lake la kwanza. Kama una akili timamu unaweza ukagundua kitu hapa katikati. Ndio maana tunalalamika kuna watu wanapanga matokeo kwenye hii ligi.
Kwa mnahujumiwa Shabani.
Sisi hatuhujumiwi. Kinachofanyika sio kitu sahihi, kwa sababu sisi hata wao wakipanga, si ndo mbele yetu tunatandika. Lakini tunataka mtu afungwe kihalali. Sisi tunawafunga watu kihalali. Yaani hata msemaji wao alilalamika hapa katikati. Marefa wanapendelea Simba, wanapendelea nini? Haiwezekani unamiliki mpira ball position 87 kwa 26 au 27, umetengeneza nafasi nyingi za magoli, umeingia kwenye box ya mpinzani wako mara nyingi, umeprocess kila eneo ambalo linahitajika mpira kwa process, alafu mtu akwambia refa anakupendelea. Sawa. Lakini jana tumeona mchezaji wa KMC anachukua mpira anaenda anarudi nyuma, baada ya kumpa mwenzie anakaa nao anarudisha pasi fupi au anamrudisha tena mchezaji wa Yanga. Yanga wenyewe tu jana naona kama mipango yao labda walisema waishie goli zile wasitiane aibu. Ila kama ingekuwa ndo wako serious kabisa jana mpaka 12 kama vile walivyoshinda Simba Queen wangeshinda.
Lakini mbona wameondoka Young Africans?
Nani?
Ujue timu hizi zinatuzeveza sisi, na kwenye mapambano kila mtu ana timing yake. Swala la clean sheet, ubovu wa golikipa wao. Golikipa wao kafungwa goli dhaifu. Tuzungumze tu ukweli, kafungwa goli dhaifu, lile ni kosa lake yule golikipa wao. Lakini masikitiko yetu makubwa na kilio chetu kikubwa, tunapoendea ligi yetu, yani wanaenda kuinyima ionekane yani haina hadhi. Sisi roho zetu zinatuuma kwa sababu kuna watu wameweka hela kwenye mpira. Kuna watu sasa hivi heshima yao kubwa kwa sababu ya ligi yetu iko bora. Leo unapozungumzia rais wa TFF Karia, mojawapo ya vigezo ambao hata CAF wanamwamini kwa kila jambo, mpaka Motsepe kila siku anakuja hapa kwa sababu ya ubora katika vitu vyake pamoja na ubora wa ligi yetu. Sasa kama ligi yetu timu zinacheza na timu fulani, wachezaji wanakuwa hawako serious na hiyo mechi kwa sababu timu fulani na ndo wanacheza nayo, au msemaji wa timu fulani au mchezaji wa timu fulani anasema kwamba mimi nimekuja Tanzania, timu yangu na baba yangu mtu fulani ambaye yeye ndo anaongoza hiyo timu. Sijui umeelewa hapo. Jonathan Sowah ni Mgana. Engineer Hersi na Jonathan Sowah. Inawezekana Jonathan Sowah ni mkubwa kuliko Engineer Hersi. Lakini kwa vitu vinavyofanyika leo, Jonathan Sowah anasema yeye baba yake anamheshimu Engineer Hersi ambaye ni president wa Yanga. Jonathan Sowah anacheza ligi ya Tanzania ambayo na huyo Engineer Hersi na ndo rais wa timu ya Yanga. Lakini ukiachia hayo, afisa habari wa Black Star kasema kwetu sisi kuna wachezaji wamesajiliwa hawajacheza kokote, wamesajiliwa na klabu ya Yanga lakini wako kwetu. Sijui hapo sijui umenielewa hapo.
Leo Shabani.
Sawa. Sasa kuna vitu sio mpaka wa mtu uvutwe masikio na ndio ujue. Kuna vitu kwa na akili timamu tu, yani viko wazi. Wanacheza kati ya ng'ombe wawili kwenye zizi moja, familia moja. Kama mwenyewe alivyosema bosi mwenyewe au ng'ombe. Kwamba ng'ombe wangu wawili wanapigana. Mimi ninachoangalia ng'ombe mmoja asiingie kwenye mtaro akavunja mguu. Ninachofanya nikiona anaingia kwenye mtaro naenda kuwasogeza hivi. Nadhani kwa muelewa hapo tayari kashanielewa.
Maana gani Shabani?
Tarehe 18 wanacheza hao watu wawili hao familia moja wanacheza tarehe 18. Sasa kwa design hii ligi haiwezi kuwa bora. Na haiwezi kuwa bora kwa sababu ya hii timu moja, kwa sababu ya mambo yao wanayofanya. KMC kacheza na Singida Black Star. Tumeona KMC wanapambana hasa wanacheza, tumeona kila mtu kaona. Mwisho wa siku wamejitahidi, wameenda kupata matokeo. KMC na Kagera tumeona wanacheza, wanapambana mpaka unasikia raha kuangalia ule mpira kati ya KMC na Kagera. Jana KMC kama timu ya ligi daraja la 7, yani bora ligi daraja la 3 la 4 wanaweza kuleta kidogo ushindani kuliko timu ya ligi kuu. Mimi nisema ukweli, sijakataa ushindi wao. Wameshinda na ndio hii na ndio ligi. Lakini timu pinzani zionyeshe na kutoonyesha uwezo ambao waliokuwa nao. Mbona kwenye timu zingine Kagera, sijui kwenye timu zingine kama vile sijui Tabora kwenye nani, mbona wanacheza? Lakini mbona wakienda kukutana na hawa, mchezaji anakuwa yeye ndo anatoa pasi anampa mpinzani kila muda.
Hao wakina nani Shabani?
Si hawa GSM ambao mpaka kocha wa timu ambao ilofungwa 6 baada ya kupongeza timu au ya kusema timu yangu imefanya makosa, anasema nampongeza GSM. Lile neno limetoka kwa sababu liko kwenye kichwa chake. Inawezekana kabla ya mechi kuna meeting ilikuwa imefanyika katikati ya GSM na kocha, kwa sababu haiwezekani huko kwenye mechi dakika 90 sawa, timu yako imeruhusu goli 6, alafu unamtaja tajiri wa timu iliyokufunga goli 6. Hapo unaashiria nini? Huo msiba mkubwa.
Unataka kusema Shabani mbio za ubingwa kwa Simba Sports zimeishia hapo?
Sisi Simba ndo bingwa 25, 26. Sisi ndo bingwa Simba Sports Club. Ila tunazungumzia mpira. Hapa tuzungumze ubingwa, tunazungumza mpira. Mpaka leo sisi wasiwasi hatuna. Si nafasi yetu tu, tutaenda kukaa na sisi tutaongoza ligi. Tunawasubiri tu Dodoma wapone, sisi tunarudi nafasi yetu. Na ndio maana tunawatakia kila la heri na tunawafanyia dua Dodoma wapone, kwa sababu katika Katika mafolena wao na Dodoma wamo. Ndio mafolena wao, huo ndio ukweli, tunaficha wapi? Dodoma kafunga goli moja na sisi wachezaji wamelia. Kocha kaujiwa akasema kaonewa. Dodoma kafungwa 4, golikipa anampa mchezaji wa Yanga afunge goli, kocha anasema ndio mchezo tulistahili kufungwa. Sasa sio familia yao. Kwa hiyo sisi kwa ubinadamu ndio tuliokuwa nao. Dodoma wamepata ajali, tunaombea kila laheri wapone, ila wakipona wao ndo wataturudisha pale juu tulipokuwa tunasikia baridi.
Wanasema Young Africans wao ndio wa kwanza kuchukua hat-trick pale uwanja wa KMC na kufunga mabao mengi kuanzia 5 kuanzia 6, lakini Simba Sports hajafanya hivyo, wanajipa jeuri hiyo.
Simba tuna magoli nadhani hapa katikati baada ya mipango yao ndo wametuzidi goli kama 7 hivi au 8.
Goli 38 Simba Sports.
Lakini uwanja ule sisi ndo wa kwanza kutumia. Na sisi ndo pale tushamchukua mtu goli 4 pale uwanja ule.
Mwisho 4.
Sawa, sasa goli 4 chache.
Wao wanasema 5 kuanzia 6.
Na sio 4 za kupeana, 4 za ushindani. Sawa, 4 za ushindani. Na mimi nilikuwa nataka ile kauli yao ile wanaosemaga ile kwamba magoli ya penalti sio halali. Sawa. Jana nimeona wanaenda kumchangia, kuna mtu anamuita shemeji yao. Shemeji yao si shemeji yao.
Nani?
Shemeji yao si nani, wanajua wenyewe.
Shemeji tena.
Sijui hata hivi sijui nani kawaoa. Sijui wameolewa na nani, mimi sijui. Sijui wameolewa wao, sijui hata sielewi. Nahisi kama wameolewa kwa sababu jana nimeona wamechukua kikapu sijui nini, wanachangisha, wanamuita shemeji. Sasa hatujaelewa sio Tanzania pale wameolewa wao au imekuwaje, mimi sijaelewa.
Si Master Aziz Ki Stefano.
Na ndo shemeji yao. Kawaoa yani au kaoa nani Azizi, mimi sijui.
Kaza kwa Hamisa.
Yani ndio maana wale wanamuita shemeji. Nilikuwa sijaelewa hapo. Nimeona wanamchangia shemeji yao Jean Charles Ahoua. Wanasema sio mchezaji bora kwa sababu magoli yake mengi ya penalti. Katika article walizotupigia kelele jana, mchezaji aliyochukua mpira huyo shemeji yao jana kafunga penalti ngapi?
Penalti mbili.
Kwa hiyo yale magoli sio magoli. Sasa mbona wanaongea kama wamevurugwa? Kwa sababu kuna vitu vingine tuzungumze, ndio maana nasema kuna wakati kuna watu wanaharibu mpira. Tuzungumze mpira. Sawa? Tuzungumze mpira. Sheria za mpira 17 lazima ziheshimiwe. Ukifanya kosa lazima uadhibiwe. Sawa? KMC wamefanya makosa, wameadhibiwa penalti 2, kapiga Azizi, kafunga na goli lake moja zimekuwa 3 hat-trick. Mbona goli hizi akifunga Ateba au Jean Charles Ahoua inaonekana sio magoli? Sijui umeelewa hapo. Lakini hayo yote ni katika moja wapo ya maneno yao. Ila tulichosikitishwa na kocha wa timu aliyofungwa 6 kusema anampongeza GSM. Anampongeza kwa lipi sasa? Atufafanulie bwana Kalimangonga Ongala, kijana wao wa zamani. GSM.
Kwa muumia Shabani.
Sijaumia, sijapenda kwa sababu mimi napenda. Mimi unavyoniona hapa napenda mpira. Mimi maisha yangu napenda mpira. Yaani katika starehe silewi, sivuti sigara, sina starehe nyingine zaidi ya mpira. Unapoharibika mpira lazima nizungumze pale mpira unapokuwa umeharibikiwa. Unampongezaje tajiri wa timu aliyokufungwa wewe goli 6? Kwa hiyo na wewe inaonekana umeshiriki hizo goli au nyinyi kufungwa. Umempongezaje? Leo si tumemfunga kwa mfano Tabora. Sawa? Atoke tajiri wa Tabora aseme nampongeza Mo. Hivi wewe hapo wewe utakuwa unajisikiaje? Nampongeza Mo, nilisahau kumbe sio Mo, naipongeza Simba. Ina maana yule Mo yule kuna sehemu ulikaa naye mkayajenga yeye mlioyajenga kwa uwanjani, una mipango yako. Ndio maana mechi ya jana imeharibika. Na ukiangalia kweli kwenye mpira wa jana, wachezaji wa KMC wanamiliki mpira, mtu miguu inaenda vile mpaka anampa mpinzani, anaenda anakimbia nao, akichukua akiingia kwenye box anarudi nyuma, anampa. Wamempa shida ile mtoto jana, golikipa anajitahidi kuokoa, lakini watu wanataka wafungwe. Sasa KMC ni timu ya wilaya yetu ya Kinondoni. Kila anafanya kazi ameajiriwa. Wamuulize yule mwalimu kwa nini kamtaja GSM, anampongeza kwa lipi? Hiyo si ndo kazi yao, hiyo si mtu amemwajiri. Kwa nini aende kumsifia mtu ambaye kaleta madhara na zahama kwenye timu yake? Tena tajiri, bora angesema hivi, na wapongeza Yanga wamestahili kushinda, wamecheza vizuri. Lakini kampongeza tajiri moja kwa moja. Kuna shida. Kuchunguzwa hapa kuna shida. Tuzungumze ukweli tu, kuna shida.
Kwa mamlaka husika TAKUKURU ichunguze.
Huyu mwalimu achunguzwe, anampongezaje tajiri baada ya kupongeza timu? Nampongeza GSM tena swali la kwanza kuulizwa anasema anampongeza GSM. Anampongeza GSM. Kwa hiyo kwenye kichwa chake yuko kwenye benchi anapanga kikosi. Da, tajiri kanifanyia mema. Da, tajiri bwana, tajiri. Oh, si umeona? Ndio maana mpaka kaenda uwanjani akili yake iko kwa tajiri tu.
Lakini Shabani jana ulisema unaipa ushindi KMC sio Young Africans.
Jana nimeona
Imekuwaje Shabani?
ndio timu ya wilaya yangu KMC.
Lakini
Na wangecheza wangefungwa kihalali, mi ningelizia kabisa.